Tuanzie hapa mchezo wa Mzizima Dabi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Natarajia mchezo wa namna gani haswa ndani ya dakika 90 hii leo inapofika majira ya saa 11 saa za Afrika Mashariki na Kati, chini ya kocha Seleman Matola?
Leo unajua tuongee kimpira kwamba leo ni mechi ngumu. Azam ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri na wana benchi la ufundi nzuri chini ya Ibenge. Kwa hiyo sio mechi ya kujichukulia poa, mechi ngumu, ila sasa mechi iwe rahisi, mechi iwe rahisi na tushinde. Wachezaji wajitume kwa 100%. Wachezaji wajitume kwa 100% ili tupate pointi 3 na magoli 2 inshallah. Sisi wana Simba tunachotaka furaha.
Basi.
Deriki, sisi hatuna shida yote. Na sehemu kama hapajanyoka tutanyosha, awe nani.
Vipi Matola apewe timu?
Umeniuliza swala zuri sana Deriki. Matola alivyopewa timu na Fountain Gate na Mungo na juzi Mbeya City, tumeshinda mechi zote,
Kakamua na goli 3-3.
sawa bana, na magoli 3. Lakini mimi inanijia swala moja sana katika akili yangu, yaani huwa najiuliza sana, najiuliza sana kwamba kwa nini Matola anapopewa timu ina perform vizuri? Deriki, kwa nini timu ina perform vizuri wakati anapokuwa kocha wa kigeni eh? Timu haiperform vizuri, wachezaji hawajitumi, kuna tatizo gani?
Kuna shida gani?
Sasa mimi na rai yangu kama mwanachama kwamba kama Matola mnamwona anafaa, kama Matola mnamwona anafaa, apewe timu.
Kama Matola
Mnamwona anafaa, kwa sababu sisi tunachotaka sisi matokeo chanya, sawa bana.
sasa wakina nani wanayemuona?
Sisi tunachotaka Simba ishinde. Sasa kama viongozi wanaona Matola anafaa, Matola apewe timu, lakini hapo hapo
Wampe timu. Akiharibu.
kocha wa kigeni asiajiriwe,
Sawa sawa.
kocha wa kigeni asiajiriwe, Matola achiwe timu moja kwa moja.
Asiajiliwe.
Kama kocha msaidizi achague yeye,
Sawa sawa.
lakini kocha wa kigeni asiletwe, asiajiriwe.
Ndio.
Maana unajua hapo ndo tutajua kwamba je, kwa nini tunajiuliza kwa nini Matola yupo, makocha karibu 9 wameondoka Simba eh?
9 wamepita. Sawa sawa.
Makocha karibu 9 wameondoka Simba wakati Matola huyo yupo.
Yeye yuko pale
Sasa yeye ana msaada gani katika Simba
na anakuwa ni kocha msaidizi mzawa,
eh? Yeye ana msaada gani? Kwa nini makocha wanaondoka, Matola anabaki? Yaani hiyo najiuliza sana. Kwa hiyo hiyo tatizo tupate jibu yake, apewe timu.
apewe timu. Sawa sawa.
Apewe timu, kocha wa kigeni asiajiriwe, tuone anachofanyia Simba.
Akiharibu na yeye afukuzwe kama makocha wa kigeni,
Lakini hapo hapo kwamba kama mmeamua kumleta kocha wa kigeni, kama mmeamua kumleta kocha wa kigeni, Matola hafai aondoke. Yaani vitu viwili visiwepo pamoja.
Yaani
ili tujue wapi shida.
Hapo tunaweka option.
kama atakuja mgeni Matola aondoke.
Matola aondoke,
Matola aondoke,
Kama ataendelea, kama atabaki kuwa Matola mgeni asiwepo.
tena na kazi aondoke, asiwepo.
asiwepo yeye kocha mkuu, atafute kocha msaidizi
Yaani katika mbili hiyo iwe kitu hii kimoja.
Kimoja.
mmoja.
Sisi hapo tutaridhika. Maana hapo sisi tutajua ukweli uko wapi, tatizo liko wapi.
Sawa sawa,
Maana hapo sasa hivi tunashindwa kupata jibu kwamba makocha wote wanaondoka, kocha wakuu Matola anabaki. Sasa sisi tuna Matola pale ana kazi gani? Kama timu inafungwa, kwa nini yeye anabaki? Kwa kigezo gani anabaki yeye?
Dakta.
Eh? Kwa hiyo katika hayo mawili,
mmoja akifanyiwe kazi.
moja lifanyiwe kazi, alafu tuone kwamba tatizo liko wapi.
Sawa sawa.
Maana huyu wa kigeni akija aje na kocha wake msaidizi, huyu asepe. Ndio rai yangu.